Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Usinde, nipo na Helena Steven. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Helena mdogo wangu leo mpendeza, umedamshi.
Na uzuri unachangia.
We, leo tunaongelea mada ambayo inahusu baadhi ya watu Helena. Kuna baadhi ya watu Helena wanapenda kushadadia ugomvi ambao hawajui chanzo chake ni kitu gani. Kwa nini hao watu wamegombana?
Kweli kabisa.
Unajua kabla hujashadadia kitu umekuta watu labda wanapigana au wanarushiana maneno. Hata kama mmoja ni rafiki yako, we usiingilie. Uliza kwanza, kwani hapa kisa nini? Unaweza ukaingilia kwa sababu ule ni rafiki yako, kumbe mgomvi ni ule kule. Kwa tuulize kwanza chanzo nini, afu ndo uingilie.
Alafu sasa chengine utakuta mtu ana nini kitu, ana nini?
Anashadadia.
Anashadadia kitu mwingine akijui. Utakuta vile anavyoshadadia vile utakuta tu mpaka wanaumizana. Umeona? Kisa yeye. Kutokana nini na maneno yake vile kwa chunganisha chunganisha. Umeona?
Anachombeza.
Ehe. Watu wanakuja wanaumizana pale kisa yeye. Kusema kweli hivi vitu inakuwa sio ustaarabu. Umeona? Umeshakuta pale watu wanagombana. Wewe ukishafika pale fanyaje, utabidi utetee ule ugomvi uishi, yaani kile kitu kisiwepo tena pale, si ndio? Ila unakuta mtu yani yeye ndo anazidi. Alafu unakumbuka kuna muda alikutukania na mama yako, yaani anaingiza kitu cha yule mtu hadi leo mume aendelee ule ugomvi.
Aendeleze ugomvi. Na ile siku ile ile ilipokuwa
Alikutukania na yule mwanao, anamwambia kakonda, utafikiria na ugonjwa gani, umeona? Kwa hiyo pale yule mtu anakuwa anafanyaje?
Anapaniki,
Anazidi kumjaza sumu. Ndio kuna wanapigana, wakipigana sasa hivi maisha yenyewe yapo mkononi. Mtu kalondoka chini ti.
kafa.
Kafa.
Kesi yako.
Kianzilishi ni wewe.
Kwa watu punguze ushadadiaji wa kitu. Yaani usisapoti kitu ambacho hujakijua chanzo chake ni nini. Umekuta watu wanagombana, hata kama unawajua unafanyaje? Tulia kwanza. Jamani, tena ikiwezekana tuliza ule ugomvi. Jamani, tuache ugomvi bwana, tuache kupigana. Tuacheni kuambizana maneno mabaya. Si ndio? Kwa nini mnakuwa na tabia kama hii? Lakini mtu anatoka hapo yeye anashadadia kitu ambacho anaona kabisa hiki kitaleta madhara. Baadaye anakaa pembeni, anakuangalieni.
Kwanza
Nikikukuta mimi nilijua, nilijua, nilijua.
alafu sasa pale likija kutokea hayupo kote pale. Tena hayupo kabisa. Hayupo kote. Yenyewe pale mnakuja kushtuka mzoni pale hayupo, alikuwa anajazeni sumu. Hayupo. Msala ule tatizo na kukuta wewe pale. Yeye kashakujazia sumu zake kaondoka, matatizo mfanyaje akuta wewe. Tena utakuta mtu mwingine sasa, ai, nakwambiaje? He, huyu nakwambia leo usipompiga, yaani mfundishe adabu.
Atakudharau huyu.
Mfundishe adabu. Yaani ule ukimwacha atarudia tena. Mfundishe adabu. Hizi dharau wewe ukimwacha utakuwa unamuogopa. Unaona anakuletea? Yaani anakwambia kabisa ukimwacha unamuogopa.
Ukimpiga unamuonea.
Yaani ukimwacha usiwaza sana unamuonea. Ukimwacha unamuogopa tena kutamba unamuogopa. Yule mtu kwa anafanya nini? Anafanya kile kitu sababu sikajazwa.
Anafanya kitu kwa hasira.
Anafanya kitu kwa hasira. Sema kweli unakuwa sio ustaarabu.
Sio tabia nzuri kwanza. Ukikuta watu wanagombana wapatanishe au watulize. Hata kuwapatanisha huwezi, watulize bwana. Hebu huyo ibilisi mwacheni kwanza apite. Tulieni. Lakini we tena kuna wengine anakapaka mchanga kwenye mikono.
Anamwambia puta.
Puta, we usikubali puta, au anachora chini. Mijitu mizima kabisa na akili zao timamu Helena, unakuta na watoto wamezaa. Wanaputa au wanachora chini, atakayevuka huyu.
Na kuna wengine Dasnati hadi wanaume utakuta walikaa hivi, walikuwa wanabishana, wameanza vizuri, utakuta walikaa labda wanaanza kubishana bishana hivi, wanabishana. Vile wanavyobishana vile utakuta sasa wanaanza kuingia, wanaanza kushikia, wanaanza kuingia na milini. Unaona? Wakishaanza pale pembeni kuna minjemba ya nguvu tu pale. Bado wakatetee, waacheni, waacheni wafundishane adabu. Ndio wanaosema hivi. Waacheni
Mipande ya baba imekaa pale.
mipande ya baba imekaa. Waacheni wakafundishane adabu, bado wakatetee, hawaendi kutetea. Wanakwambia waacheni. Yaani unakuta sasa mpaka mpita njia labda ndio wanapita pale akatetea, wakati wao pale wapo.
Wamekaa.
Pale wao wamekaa, hawaendi kutetea. Mpaka mtu apite kule akatetee.
Alafu sasa utakuta mtu yule anaanza kuambia nyie, mbona sana mnapigana nyie mmekaa mnaangalia? Sasa tuko tunaacha fundishana adabu. Wewe kufundishana adabu kupigana, unajua kila mtu ana ubavu wake. Na kuna wengine darasa tatu wengine wana matatizo yao.
Watu wanaumwa saa hizi, mtu hawezi, sio lazima atembee mtu na nini na vyeti vyake kwamba mimi mgonjwa.
Watu wanaumwa.
Watu wana maradhi yao.
Watu wana maradhi, watu wanatembea na magonjwa yao. Sasa wanapoacha pale watu wanapigana, mwisho wa siku watu mmekaa hapo hapo, watu wanakuja pale mtu anakauka, nyie mnakaa.
Na tena vijiweni kwenye masuala ya wanaume na yenyewe ya mambo yapo sana yenyewe.
Yapo sana.
Wanapigana mpaka wanachaniana nguo. Unakuta mtu kamkuda mwenzake mpaka shati linachanika. Watu wamekaa pembeni wametulia kimya. Kama sema anakuja mtu mwingine kabisa bana anapita nje anakuja. Ah, wanangu bana sifanye hivyo. Wala wamekaa. Tena wanafanya kuambizana waacheni wafundishane adabu.
Tena utakuta
Wakipigana chupa sasa wakishaumizana wanaanza kuchangisha hela wapeleke hospitali wakamshone.
alafu sasa pale wakishaumizana wao ndo furaha. Mambo ndo kama hayo. Hao waacheni kwanza kufundishana adabu, kufundishana adabu ndo nini?
Wanapenda kumuona mwenzake wana kovu kwenye uso.
Au utakuta huyo mwacheni leo apigwe huyo. Huyo ana mdomo mdomo, sasa unajua asilimia kubwa watu walio kwa mdomo hawana nguvu.
Maneno mengi.
Maneno mengi. Basi pale kijiweni utakuta ndo wenzako wanakuchoka. Kwa hiyo akipata mtu anataka akunyooshe.
Wanampa nafasi.
Wanampa nafasi. Ah, mwache huyo ana mdomo mdomo sana, mwacheni huyo. Umeona sasa kusema kweli vile vitu inakuwa sio ustaarabu.
Sio tabia nzuri hata kama ana mdomo.
Hata kama ana mdomo, wewe muache. Ndio Mungu achomjalia. Kampa mdomo aweze akampa na nguvu. Mwacheni. Tena mwingine darasani kutampa na mdomo, mwache aje, mwache aje. Umeona?
Mwachie.
Alafu hajiwezi kwa chochote. Wale sasa, mwacheni, mwacheni. Yule ana nguvu kamteteeni. Hamna mnamwacha. Kusema kweli hivi vitu inakuwa sio ustaarabu jamani, baadhi ya watu wana hivi kweli hivi vitu. Tena sana.
Mungu hawezi kukupa vyote. Akupe mdomo, akupe na nguvu. Wewe mtu mmoja sio kweli. Na asilimia kubwa wenye midomo kweli na nguvu hawana. Mdomo mwingi. Twende kwenye nguvu. Hamna kazi. Kwa hiyo ukiona mtu kama huyo msiseme kwa sababu yeye anaongea sana. Nguvu hana. Wateteeni. Yaani msishadadie kwamba waacheni waacheni waacheni. Wakija kuumiza, na inawezekana sasa wanachokigombania hapo sio hicho mnachokijua nyinyi. Wenzenu muda mwingine wana bifu la muda tu. Wana ugomvi wao ambao wa muda mrefu ambao uko chini chini nyinyi hamujui. Kwa maana hapo wametafutia sababu tu ya kufanyaje? Ya kushikana. Nyinyi mnaweza kusema sababu ni hii, mkamwona huyu mkorofi, kumbe wao wana kitu chao kingine binafsi. Kila mtu ana matatizo yake kwenye maisha yake. Kila mtu ana mambo yake binafsi ambayo anafanya mengine ambayo wewe unafanyaje hauyaoni. Kwa hiyo unaweza ukashangilia kitu ambacho ukijui, baadaye washaumizana, mnakuja kupata sasa historia ya ukweli kwamba kumbe walikuwa na ugomvi wao muda mrefu. Na walichokuwa wanagombea ni kitu fulani. Na unakuta huyo mwenye mdomo ndo aloonewa. Huyo mwenye mdomo huyo unakuta ndio sio mwenye kosa. Huyo ambaye mwenye mbavu, mwenye nguvu ndio mwenye tatizo. Ila kwa sababu nyinyi mmemwona huyo ana mdomo, mwacha akafanyaje? Akaumia. Kwa hiyo tusishadadie mavitu ambayo vingine hatufanyaje? Hatuyajui jamani. Mkiona watu wanagombana wateteeni, waacheni wenyewe au ulizeni, mnagombea nini?
Alafu Dasnat kuna wengine unakuta pale si labda amekaa hivyo wanaanza kuzozana kuzozana kuzozana. Yule mwenzake anaepusha shida unakuta labda anaondoka. Utasikia aya, unamwachaje yule? Yaani ningekuambia ningemtia mibao sio kwa maneno yale.
Dharau hizo mwanangu, dharau.
Zile dharau. Yaani pale anamjaza sumu makusudi. Na kama ndio mtu wa kushikika akili, ndio unafanya kama yule anavyovitaka. Ushaona?
Na sasa pale unaokuambia vile Elena na kwa sio mmoja, ashakuwa kama washikaji zako watatu hivi. Yaani mwanangu kinyonge, mwanangu kinyonge sana.
Alafu sasa utakuta wanne wazima wanawashadadia ule wanne wanakushawishi mradi kupigana na yule mtu. Alafu mtu mmoja tu anakuambia bwana rafiki yangu achana hivyo vitu.
Wewe unafanyaje?
Lazima utasikiza wale wengi.
Alafu na yale maneno. Yale maneno anayokupa mwanangu kinyonge, mwanangu. Mshikaji hawezi kuambia maneno kama yale alafu kamwacha tu kamwangalia.
Utasikiza wale wengi. Tena wale wengi sana watazidi kumwambia yule mwingine, wewe nini bwana toka hapa na wewe nani nini wewe?
Wanamsukumiza kabisa asogee pembeni ili na kuna wengine wanakwambia mpaka wanakushika kabisa, wanakutingisha. Mwanangu vipi mbona mimi sijakuzoea kuona hivi ujue? Mimi sijakuzoea hivi wewe tena. Ibilisi kashakuja ndo anamvuta. Kibao kimoja chali yuko chini. Matibabu yake atakiwa 400,000.
Wale wote wanakaa pembeni.
Bora matibabu. Mwingine sasa pale chali chini mwenzake ndo mazima kaondoka.
Na alifanyaje? Alipigwa. Unaenda jela mpaka uchunguzi ufanyike, alikuwa anaumwa leo.
Leo.
Yashakuta matatizo ambayo hata hayakuhusu.
Kwanza hata kama alikuwa anaumwa ndo msala ushakudondokea wewe.
Na kama unavyojua polisi hakuna dogo, lazima kidogo wafanye uchunguzi. Wewe uko ndani.
Wenyewe wanakuambia alikuwa na ngozi ndo nani?
Ndo mla nyama. Haijalishi uliokota.
Kwa hiyo hata kama yule alikuwa anaumwa, ilikuwa sio siku yake ya kudondoka pale au ya kufa leo, wewe ndo tatizo lako. Umepigana naye ndio maana ikamfikia vile ile hali. Umeona? Yule mtu alikuwa shadadia yupo nyumbani kwake tena kwanza ajipipia na feni.
Anaona kituo cha polisi.
Wewe unaenda kung'atwa na mbu.
Kula yako paka mgombani.
Kwa hiyo kuna vitu vingine mtu kama akikuwa na nini utabidi mtu mwingine afanyaje, mtu unakuwa unajiongeza mwenyewe. Ushaelewa? Yaani kwa kweli mtu hata kama anakujaza unajua huyu ananijaza huyu. Na madhara yake haya hapo. Ushaelewa? Sasa kuna watu wengine wanafanya vitu sifa sifa, umeona?
Naambua akili za kuambiwa changanya na za kwako.
Kweli kabisa.
Changanya na za kwako. Sio kila unaloambiwa atakuwa ufanyie kazi. Unaangalia hata mwenyewe pia una hivi hiki kitu nikikifanya kina madhara gani? Unaambua hasira, hasara.
Hasara.
Yaani ningejua inakuja mwisho wa safari. Kama mwenyewe fikiria hivi mimi ni mambo nifanye hivi lakini hiki kitu kiko sahihi kweli ukifanya? Hapana, kitu kina madhara. Madhara yake ni 1 2 3, na ukishapata madhara ndio utamjua mzuri kwako na mbaya kwako ni nani. Watu wanakaa pembeni na kuachia matatizo yako upambane nayo wewe mwenyewe. Kwa muda mwingine tunavyoviambiwa tuangalie, hapa kweli nimepampuliwa kwamba mimi na mabavu, lakini ngoja niachane naye. Ukiona kwamba watu wanakuambia sana bwana, sikubali wewe kinyonge si nini, unaondoka.
Bora tu utoke niseme.
Epusha shari, ondoka tu ile eneo, kaendelea na shughuli zako nyingine. Toka hapo ibilisi atapita, maisha yatafanyaje? Yataendelea. Lakini unapokaa pale unategemea nini? Lazima mtafanyaje? Mtagombana. Kwa hiyo tuwe makini jamani. Tusiingilie vitu ambavyo hatuvihusu. Kuna wengine sasa wanakuta wanaingiliaga mpaka ugomvi wa ndugu au ugomvi wa marafiki. Umekuta marafiki wanagombana Elena au wamegombana, usipende kupeleka maneno huku na huku. Kama ukijua wale ipo siku wataelewana. Na akishaelewana unaonekana wewe nini? Wewe ulikuwa mchonganishi. Yaani unavokaa na huyu kuwa makini. Hakuna ugomvi wa milele.
Kweli.
Kwenye maisha hakuna ugomvi wa milele kwamba watu watagombana mpaka watakufa, hapana. Watagombana wataweza kugombana, lakini ipo siku wataelewana. Sasa pale watapoelewana pale ndio wataanza kuongea. Mimi alikuwa ananiambia hivi, alikuwa ananiambia hivi. Tayari yanakugeukia wewe.
Au kuna mwingine utakuta alikaa na labda na mtu, utakuta anakuongea, yaani yule bwana si hivi na hivi na hivi, ananyanyuka pale. Mwenzako kasema hivi hakuogopi. Yaani kwa vyovyote yeye anataka, ushaelewa? Anaenda kula anapeka vitu, yani anamjaza yule mtu, yule mtu sasa uko anakuja sikashajazwa. Ndio nakutana yule mtu mbao. Hadi aulizi. Wewe vipi?
Anakwambia unavyotaka na yeye anataka.
Wewe vipi? Wewe unatangaza kwa mimi uniogopi, sasa ndio nishakuja. Mtu hata kuongea vile hajaongea. Umeona? Tena ndo kuna muda wewe mwendo kaka pembeni wewe ndio mshadadiaji ya mambo. Utakuta mimi nimesema hivi kwa kuomba hizo habari nani? Wewe hujasema hiyo, tena mkavu, unajua mkavu? Wewe hujasema sasa mtu abaki kuchoka, utakuta pale watu wanagombana, kisa nini? Wewe kutokana na mambo vyako vya uchonganishi. Kusema kweli hivi mambo yanakuwa sio vizuri. Tena sio vizuri kabisa.
Tuache kuchonganishana. Tuache maneno madogo madogo muda wote, sio tabia nzuri. Haya mambo wanayo wanaume na wanawake.
Yaani kote kote hapo.
Kote kote, yani hapa tunataka kumtetea kwamba eti oh wanaume hawana au wanawake hawana.
Na sio hao tu Dasnat. Kuna baadhi hadi ya wazazi. Unakuta watoto wanapigana wa kiume watupu. Waacheni wapigane, wafundishane adabu. Wao wamefuatana hao. Hiyo tabia hadi wazazi wanayo.
Unajua watu wakishafuatana ndo tabia yao. Hamna watu wakifuatana ndo tabia yao.
Alafu sasa utakuta wanapigana, wewe mmoja ni mkubwa, mwenzake mdogo. Utakuta wanakunjana kabisa, ule mdogo anakukuruka kabisa anataka msaada. Alafu mzazi aone wale watoto wanapigana. Ah, wewe hao mzazi ndo zao, wewe waacheni. Umeona?
Mwisho wake anakuja wanaumizana.
Mwisho kakuja wanaumizana.
Na kupishana sio shida. Unajua kupishana, kuna wengine wanapishana miaka mingi. Unakuta watoto wengine wanapishana miaka 8, miaka 10, miaka 7. Sasa kuniambia huyu ambaye amepishana miaka 10 na huyu wapigane. Wakati alikampisha, sio kwamba kupishana kwa nyingi, kwa mpishana miaka 2 sawa.
Ndio hapo.
Kuna wazazi akijifungua mtoto mpaka na miaka 10 ndo anabeba mimba nyingine. Naona mpaka anakuja kujifungua na miaka 11. Hana waje wapigane.
Yaani kuna baadhi ya wazazi tabia nazo wacheni, wafundishane. Mkubwa amheshimu mdogo, mdogo amheshimu mkubwa. Hasa mwisho wa siku wanakuja wanaumizana wale.
Au wanadharauliana. Unakuta watoto wale wale pia wanadharauliana Elena. Kwa sababu anaona kabisa kwamba mama mwenyewe hata tufuatilii. Hiyo inakuwa jamani sio ustaarabu na wala sio tabia nzuri. Tuangaliege maneno ya kushadadia, kuna mengine yana madhara. Wewe unaweza kuongea neno ukajua neno lina faida, kumbe baadaye inaleta nini? Inaita madhara. Madhara anakuja pale atapoumia mmoja. Akiumia tayari lawama zinakuja kwako wewe. Kwa lazima tuwe makini. Umefika umekuta watu wanagombana, waachanishe. Bwana msigombane. Acheni bwana. Mambo gani hayo? Muone? Lakini hamna, mwanangu sikubali kinyonge. Wewe kuleta akija mvae. Sasa hiyo ndo tabia gani? Wakija kuumizana unakaa pembeni unaacha ugomvi wenyewe. Watu wanachaniana mpaka mashati. Mtu kabisa unakuta anachaniwa shati lake lote. Wenzako wamekaa pembeni wametulia wanamwangalia.
Mashati watu wanachomana hadi visu kwa ushadadiaji wa watu.
Ugomvi wenyewe kuuliza hata maana hauna. Unashadadiaje kitu ambacho hukijui? Unashadidia ugomvi ambao wewe hujui hata ulipotokea ni wapi. Jamani, hiyo tabia sio tabia nzuri. Baadhi ya watu wana tabia hii, sio wote. Wenye tabia hizi jamani, acheni, kwa sababu sio ustaarabu. Watu wakiwa wamegombana usiingize maneno. Usiwe upande wa kwanza kushadadia shadadia, huku upo, huku upo na kwa kacha Jakobe. Unachaji kila simu, unachaji kila betri. Ehe. Matokeo yake kesho na kesho kutwa akija kuelewana, unabaki uso mdogo kama kidonge cha SP. Unabaki nani komwe kama nani kitasa. Sio tabia nzuri. Acheni tabia hizo. Yaani kama tujafunga kipindi naambia watu kama hao.
Ushauri wangu watu kama hao, hivi tabia kusema kweli waache. Sio ustaarabu na afu sio tabia nzuri. Waache tabia za kushadadia dadia vitu. Wewe kitu umekuta watu wanapigana, gombani, yani gombezea pale wasifanyaje kitendo wasipigane.
Wasipigane.
Ila unakuta wewe ndo wa kwanza, kwa hiyo unakuta kabisa hadi mchanga wapute. Kusema kweli hivyo vitu vinakuwa sio vizuri. Waache hizo tabia, kuna baadhi ya watu.
Mtu mzima sasa.
Kuna baadhi ya watu waache. Hadi wanaume tabia wanazo. Waache.
Acheni kushadadia ugomvi. Ukimkuta mtu anashadadia ugomvi, mashavu kama maputo, anashadadia ugomvi, huwezi ukaamini kubwa zima nene anashadadia ugomvi. Sio tabia nzuri, sio tabia nzuri jamani, watakuja kuumizana, watachomana visu, matokeo yake yanakuja sio matokeo mazuri. Tunafunga kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Mlikuwa na mimi naitwa Asnati Lusinde, tulikuwa na Elena Steven. Mungu akipenda jamani, mpaka kesho panapo majaliwa tutaendelea kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Tunawapenda sana sana sana. Kwa elimu.